Kikao kazi kati ya menejimenti ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, maofisa mikopo kutoka vyuoni na wawakilishi wa wanafunzi kimefanyika jijini Arusha, huku ikisisitizwa kwamba mwanafunzi yoyote mwenye shauku na vigezo apatiwe mkopo ili aweze kutimiza ndoto zake za elimu. Katika kikao hicho, taasisi ya wanafunzi wa vyuo vikuu vya elimu ya juu TAHLISO nayo imeaswa kutoa taarifa sahihi za wanafunzi wanaopata mikopo ili kuondoa malalamiko ya baadhi yao kuachwa. Kaimu mkurugenzi elimu ya juu Dr. Evaristo Mtitu amesisitiza kwamba bodi inajali kila mtu na inatoa mikopo kulingana na mahitaji ya wanafunzi ili kujiendeleza kielimu. Hivyo bodi kupitia Wizara ya Elimu ya Juu itaendelea kutoa huduma bora za mikopo na zenye tija.
Hapa pia kutazungumzwa aina mbalimbali ya scholarship zinazotolewa ikiwemo scholarship ya Samia, lakini pia kuna scholarship, sio scholarship as such, lakini fursa ya mkopo kutoka NMB. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaingia makubaliano kati ya NMB na wizara ili kuweza kutoa fedha kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wazazi au kwa walezi wa wanafunzi. Lengo ni kuongeza uwigo wa upatikanaji wa fedha kwa njia rahisi ya kuwawezesha wanafunzi wetu wengi waweze kupata mikopo ili waweze kujiendeleza kielimu. Mafunzo lazima yawe na impact. Mafunzo haya yapelekee kwenye uboreshaji, innovation, yani utoaji wa huduma za mikopo wenye tija, tukaongeze value au thamani au mahili, efficiency, effectiveness katika utoaji na upangaji wa mikopo. Yani ile business as usual hatutarajii iendelee wakati mnapatiwa mafunzo. Mafunzo yatakuwa hayana maana kama mnapata mafunzo halafu mnaendelea kutoa mikopo kwa kiwango ambacho hakiridhishi wadau. Kwa matarajio ya wizara, mafunzo haya yanaleta positive impact kwenye utoaji, kwenye upangaji na utoaji wa mikopo. Nimesisitiza umuhimu wa taarifa. Mwanafunzi au mdau wa mikopo anachotaka ni taarifa, taarifa iliyonyoka, taarifa iliyokamilika kwamba ni nani anastahili nini na nini kinahitajika ili kukamilisha huo utaratibu wa kupangiwa au wa kupatiwa mikopo.
Naye mkurugenzi wa upangaji mikopo wa bodi Dr. Veronica Nyahende ameongeza kwamba bodi hiyo inaendelea kuboresha taarifa mbalimbali za utoaji mikopo, huku akisisitiza zaidi umuhimu wa TEHAMA katika kusaidia utoaji mikopo.
Tutapata kubadilishana uzoefu kama ilivyoboreshwa katika bodi ya mikopo LMS na jinsi ambavyo tunatumia MUSE sasa hivi. Baadhi ya vyuo vingi vilikuwa vikitumia MUSE, tukawa tunapata changamoto ya ulipaji wakati bodi ya mikopo ikiwa haijaingia katika MUSE, lakini sasa hivi tuko katika MUSE, tutapata hiyo uzoefu na maendeleo ambayo yamefanyika. Na kingine pia cha muhimu, tutapata pia mifumo namna gani imeboreshwa kutoka katika wenzetu wa Zanzibar, bodi ya mikopo Zanzibar, ambayo hiyo pia hatukuwahi kuipata.
Tuna baadhi ya changamoto ambazo kama mlisikia si kwa ukubwa sana, isipokuwa ni kwamba kuna baadhi wachache ambao walishindwa kuwa wamepata ada full, wakawa wameahirisha masomo, na hiyo imewapelekea kuwa katika hali ambayo si sahihi. Isipokuwa sasa tunaomba bodi ya mikopo iweze kuangalia kiundani zaidi, kama ambavyo wamesapoti wanafunzi wengi wakapata, wale wachache tu ambao unakuta tatizo lao ni kwamba wengine walikuwa hawajakamilisha labda vile vielelezo vya kukamilisha mikopo yao. Kwa hiyo kwa mwaka huu tungeomba wanavyozidi kuboresha taarifa zao nao zikae vizuri waweze kufikia ndoto zao.
Tunamshukuru ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutenga bilioni 573 kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu nchini, ambapo ni bilioni 570 ni kwa ajili ya mikopo ya elimu ya juu nchini, lakini bilioni 3 kwa ajili ya Samia Scholarship, ambapo inakwenda kunufaisha zaidi ya vijana 640 wa Kitanzania ambao wamefanya vizuri zaidi katika masomo ya sayansi.
Kuna changamoto ambazo huwa zinatokea huko vyuoni. Mara nyingi sana kumekuwepo kuna baadhi ya malalamiko, ni hasa ni taarifa za wanafunzi zinacheleweshwa kupelekwa bodi. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, na wahusika wakubwa ni maafisa mikopo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai au kuwaomba ni maafisa mikopo waendelee kuwasilisha taarifa za wanafunzi kwa wakati sahihi ili bodi ya mikopo iweze kuzifanyia kazi kwa wakati sahihi.
Kauli mbiu ya mkutano huo wa Arusha ni ushirikiano wa wadau, nguzo muhimu ya kutoa huduma bora kwa wanafunzi. Ramadhani Mvungi, Azam News.